What a lovely day. Mimi naitwa LAWTY. Hii hapa ni Monday MCM Man Crush Monday, ambako leo tuko na mtu mzima Moses Peter Iyobo maarufu kama Iyobo. Lakini kumbuka unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, bila kusahau X ama Twitter na Thread. Pia tunafahamika kama Jambo FM, na make sure una subscribe YouTube channel yetu ya Jambo FM Tanzania. Pia tuko WhatsApp channel kama Jambo FM, namba yetu ya simu ili uweze kushare na sisi mambo tofauti tofauti ni 0677644444. Hiyo ndio namba ya channel ya WhatsApp kwa upande wa Jambo FM 92.7 Jambo FM kutokea Shy-Town. Tunamdondosha mtu mzima Moses Peter Iyobo maarufu kama Mose Iyobo. Huyu jamani dansa matata sana kutoka kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania Diamond Platnumz, ama unamweza kumuita Simba, ila ukiona mambo ni mengi tumia jina lake la kwenye ID Naseeb Abdul. Mose Iyobo amezaliwa tarehe 1 Agosti 1992 na Mose mama yake mzazi alifariki akiwa na miaka 7. Kielimu Mose ameishia darasa la 7, hakufanikiwa kuendelea kutokana na sababu za kimaisha. Usichokijua ni kwamba Mose Iyobo na Diamond Platnumz wamesoma shule moja. Ndiyo, Mose Iyobo pamoja na Diamond Platnumz wamesoma shule moja, shule ya msingi, lakini Diamond Platnumz alimtangulia Mose Iyobo madarasa mawili, na wawili hao walikutana tena kwenye mashindano ya kudance na ya kuimba. Wakati huo Diamond alienda kwa ajili ya kuimba, lakini pia Mose alienda kwa ajili ya kuonesha uwezo wake wa kudance. Ila baada ya hapo waliendelea kuwasiliana hadi pale walipoamua kufanya kazi pamoja. Siri kubwa ya mafanikio kwa msanii huyu hapa wa kudance ni kujituma katika kazi zake, lakini pia kuwa mbunifu kila siku, pia kuwaheshimu watu wote ambao wanamzunguka. Haya ni maneno ambayo aliwahi kuyasema Mose Iyobo mwaka 2019 alipofanya mahojiano na chombo kimoja cha habari kutokea hapa hapa 255. Mwaka 2017 Mose Iyobo alishiriki kwenye tuzo za Afrima kama Best African Dancer. Pia Mose mbali na dancer ni influencer wa makampuni tofauti tofauti, lakini pia ni mwalimu wa kudance ambako pia anatoa elimu ya kudance kwa watu mbalimbali, lakini pia hutumia kudance kama njia mojawapo kwa wale wanaotaka ku lose weight. Ukimwona Mose Iyobo anakupa zile cha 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 chiki chiki cha. Yes, unaweza kupunguza mwili wako. So we are coming there. Tutakuja. Mose Iyobo katika masuala ya mahusiano kwa sasa anatajwa kuwa anaishi kinyumba na mwanadada Masha Love. Wengi wanamfahamu kama mwanamitandao ya kijamii na pia anatumika kupromote kazi tofauti tofauti za wasanii wa ndani na nje ya Tanzania. Pia wale wanaofanya biashara wanamtumia Masha Love, lakini Masha Love sasa hivi anatajwa kuishi na Mose Iyobo huko Mbweni, Dar es Salaam. Yeza. Lakini pia mbali na hivyo, Mose Iyobo ni baba wa watoto wawili, ambako ana watoto wawili wa kike na wa kiume, Jaden pamoja na Kuki. Jaden amezaa na mwanadada maarufu kutokea mtandaoni anafahamika kama Mwange ama Mwangi, lakini pia Auntie Ezekiel yeye amezaa naye mtoto mmoja wa kike anayefahamika kama Kuki. Mimi naitwa Leila Botiwa. Leo tumemtazama kwa ufupi kabisa dansa maarufu ama famous dancer Mose Iyobo, ambaye katikati alitengeneza story nyingi sana eti kwamba yuko na Ruby, kumbe was the project tu jamani. Tukutane tena next time kwenye WCW Jumatano hii hapo. Unataka kujua tutakuwa na nani? Make sure unatufuatilia Instagram, Facebook na Twitter ama X kama Jambo FM, bila kusahau unaitegea sikio 92.7 Jambo FM kutokea Shy-Town. Mimi naitwa LA.